It means ile mafuta walinieka kwa matako from enye iliharvestiwa from liposuction haijashikana vizuri na matako yenye ilikuwa hapo
We, mademu mtatuonyesha mambo.
So nikakuwa nikijiuliza, so ikiwa izika anaenda choo sahi?
We, Lydia Njiru.
Ah.
Anaitwa Lydia.
Lydia Wanjiru. Eh.
Hebu tuambie, unaenda choo kweli?
Wow.
originally. So sinafaa ipewe time zishikane ndio zikuwe one. So this one is still like inaitwa nini sasa? Si wobbly wobbly actually. Ni vile lazima sasa siwezi kalia. Siwezi kalia because now hiyo mafuta ita move and then tuseme nikalie, si matako itakuwa flat.
Anaenda choo aje?
Hii Nadia na hii kitu ni weird. No, of late mademu wengi wanakimbilia shit. Of which sija get kujua mbona wana prefer hivyo. As in wanaume ndio wanapatia mademu hiyo pressure yote.
Hata sijui juu nilikuwa nimecheki yule demo wa kitambo wa Steve-O.
Eh. Eh, Pretty Vishi. Eh.
Yeah, alikuwa ameenda BBL. Sijui nikaona miguu zimefura nini.
Mhm. Mhm. But si amesema Pretty Vishi after kufanyiwa surgery akasema ni aje wanaume wa Kenya hawajui urembo ni nini.
Mazi?
Like hawajui.
So it's like ni kama ni mchipuko wa hiyo nini BBL. Kwa sababu unaona kila dem anafanya BBL. BBL. Sasa
So hii inatu bring to question. Unaweza advice mgala wako afanyie shit?
Manze mimi kwanza siwezi taka demu wangu afanye kitu kaa hiyo. Man, kwani
Juu ya nini na ninyi ndio mnapatia mademu hiyo pressure yote? Like okay, nikuulize kama huyo Lydia Wanjiru anajifanyia hiyo shit?
aje sasa? Unajua sielewi, kuna kitu sielewi. Hii mafuta inadungiliwa kwa nini? Kwa haga ama wanaleta ni plastic inaletwa na unganisho. Sielewi bana, nipeleke na mtaratara.
Mi na assume maybe kuna kadawa wanadungishwanga alafu inafura. So design ikifura hivyo
So ni nini tu, ni nyash tu ya kawaida, haga ya kawaida inadungiliwa kidawa alafu inafura.
inafura. Mi I think ni hivyo.
Na ikifura ifure kombo.
Sivyo sasa ndo unasikia imewekwa mafuta ishikane. Sivyo ndo anatuambia hapo hivyo. Design wanaweka mafuta inashikana ikauka.
Kikauka. Hiyo ni noma. Hiyo ni noma.
So like hiyo pressure yote mademu wanatoa wapi by the way?
Mi hii hata sijui. Mimi kwanza nikuulize, unaweza date dem mwenye amefanya BBL?
Demu amefanya BBL, okay. Mi naweza tu.
Aje sasa?
Mi naweza tu. Juu najaribu kuassume hiyo kitu wasa wanasemanga ni plastic kama nini, but mi naangalianga example ya Vera Sidika. Vera Sidika ukimcheki huwezi jua hiyo shit kama ni real ama ni fake.
Wewe unaamini haga ya Vera Sidika?
Haga ya Vera Sidika iko tu on.
Aje, aje.
Iko tu on.
Hiyo kitu inakaa kuanguka.
Iko tu on.
Unaona?
Unajua pia inakuanga na shughuli ya.
Unaona? Unaona ukifanya BBL ni kama hiyo nini hiyo nyashi imeekelewa. Unaona? Ni kama imeekelewa. Hiyo ni kama balloon. Mi sometimes na feel like ukuje tu na kishindano.
Na. Haiwezi. Ai.
Ukuje tu na kishindano udunge, alafu uvute.
Aha.
Sio mafuta utoke na hiyo mafuta.
Hizi toka design hii, si bro, unaonanga design mtu akifanya akiumia then afanywe surgery. Huwezi niambie nani yake place amefanya surgery unaweza itoanisha hivyo. Pia mi naaminingi like hiyo BBL wanafanyanga ni the same way vile mtu anaweza fanya surgery ajiongezee.
Ai. Ai, hapana. Hiyo kitu ni delicate. Saa, hebu imagine saa hizi Vera akiwa 80 years.
80 years.
Akiwa mnyanye.
Ay, na by the way, just sijaonanga mnyanya ako na haga. Ama wanaendaga wapi?
Hebu imagine akifanya hiyo nini. Hao watu wataishi maisha ingine very miserable sana. Watakuwa na mashida kadhaa.
But hii ngori ni
Unajua hii urembo wanatafuta ni siku mbili tatu.
sasa hiyo pressure yote inatoka wapi?
Alafu
Ni wanaume wanataka mademu wako na figa ama nini? Juu saizi by the way ni hard ku differentiate demu ako na haga real na haga ya kuwekelewa.
Unajua saa hii mimi naangalia tu naweza sema economy ya Kenya imekuwa ngumu sana.
Aha.
Hiyo ndio nasema. Alafu sasa warembo wanaona manzee akijitengeneza tu akuwe na nyashi nini nini, at least wa jamaa watampenda, alafu akuwe na kichele. So I think ni kichele inawasumbua.
So ni wanaume wanapiga madem pressure waka hivyo.
Hapana, mademu wanajipiga pressure. Mtu anaangalia kama Vera amekuwa akihype na hii na hiyo nyashi yake. Na mbona mimi nisiende nitengeneze figa na mimi ni hype nayo nitengeneze kichele.
Kichele. So kuongeza haga ni CV.
Unaona?
Siku hizi haga ni CV ya kuomoka.
Ni kama kwa madem siku hizi, lani ukiwa dem ndio uomoke na upate chali ameomoka, Hiyo lazima tu uende ufanye BBL.
Eh? Eh. Eh. Mi bado sijaget story yote. Like wewe umekaa tu hapo hivyo, unaenda unajiongezea mafurumbanya juu ya boys.
Mafurumba anya itaua jamaa. Alafu ni kama kuna demu mwingine nimeangalia akisema hata machali ukitaka demu ako na nyashi na wewe lazima uko na nini mrombozo yenye iko bigi.
Na nini? Iko bado sijakuelewa.
Yaani demu anasema unajua siku hizi ni kama on demanding, hata si men tumekuwa like tunataka mademu wako na nyashi. Unaona? So na wao wamekuwa na demands. So wanadai hivi kama ukidai demu ako na nyashi na wewe lazima uko na bolingo yenye iko tu iko refu yani.
Wakidai ni aje? Oh, lazima ufike inches.
Inches lazima.
Na kuna BBL ya kuongeza inch.
Hiyo ndio nataka nijue. Kuna Biblia ya kuongeza juu hii venye mnatupeleka hivi itabidi hata sisi tuanze kufanya
Wanaume pia waanze kufanya BBL ya kuongeza.
Hebu tuambie, tupeleke na mtaratara. Kuna BBL ya nini?
Kama
Ya inches. Kipindi ya 10 over 10 kwa Citizen.
Raburu.
Raburu, Willis Raburu.
Raburu pia amefanya BBL.
So nakumbuka Raburu alikuwa mbigi. Alafu kidogo kidogo tu nikaona amereduce all of a sudden. Hii alifanya nini?
Maybe alikula mandimu.
Aya hapana. Mimi nasikia alifanya BBL ya kukonda.
So tuseme hii kitu bado unaweza jiongeza weight na bado unaweza punguza. Oh.
Ni kitu kama hiyo.
Aha.
Unaona? Lakini sasa ile kitu inaonyesha touch, mbona mademu wafanye tu kwa haga? Kwa haga tu pekee.
Hey. Mbona hutaki ku
Alafu si mmoja, wawili. Yaani imekuwa ni kama heartbreak.
Hey, na by the kitu inakula do, juu hadi ukiangalia ule demu wa Kanjo.
Ule sijui ni Tansola ama anaitwa.
Huyo whatever. Alisema angelicosting sijui mita ngapi. Ni do mingi bro, ni do mingi, ni do mingi.
Hata si hivyo, Vera huyo dem wamefanya lips.
Lips. Eh.
Hata si hivyo, Tanasha Donna alichange lips zake.
So kumaanisha kuna kitu kwa dem yenye izibadilisha. So tuseme saizi pia dem anaweza regain virginity through hiyo BBL.
Mazee. Mi hapo ndo nataka nijue, anaweza regain virginity yake?
Vera tuambie siri. Ni kama ni hivyo, kama unaweza ongeza lips, bado uongeze hizo stuff zingine. Mimi naamini basi kuna vile unaweza cheza kiwewe bado urudishenge virginity wako. Mimi naamini hivyo.
Yeah. Maybe, lakini hiyo kitu mi inanistua tu sana. Inanistua tu sana. Kwa sababu manze, hii heartbreak iko Kenya saa hizi.
Hey, by the hiyo ndo unapatananga na ukionga na dem yako, ukionga na mori wako dem after, alafu mpoteleane kitu kama 1 year ama 3 years. Najua mkipatana mwezi juana tena. Unaweza pata amebadilisha kila kitu kwake. Ukose kumjua.
Unajua mi kitambo kitambo hapo tu hivi nikiwa mdogo tu, maybe uko class 5 hapo nini. Ilianzanga like mademu walianza kujipaka mafuta fulani ya kunonesha haga.
Kunonesha haga.
Ndio mtu akuwe na haga fiti.
Mafuta.
So ikakuja kutoka hapo wakakuja like kuna wademu ukiangalia kuna sometimes unaweza pata demu ako na haga moja kubwa ingine ndogo.
Ndogo.
Unapata alishindwa kubalance ile kupaka ile mafuta.
Oh.
Unaona? So saa hizi wameona hiyo haiwork. So wale wako na kichele kidogo wanaenda kufanya BBL.
So anafika bei. Mi nilikuwanga nasikia unajuanga termites.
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 Yeah.
So uto tunakuanga termites. So kuna kuanga na tule tunani, tule tunaumanga. So uto ndio nilikuwanga naambiwa demu akichukua ajiumishe kwa boobs ama kwa hagare zake bado zinafurishanga. Mimi nilikuwanga nasikia hivyo nikiwanga ocha kitambo.
We hiyo ni ajaba hiyo.
So bado stuff ni mingi. By the way madem, kama huwezi afford BBL, unaweza tumia termites. Ama zile mafuta umesema zinaitwaje? Hizo za natural.
Hiyo sijui hizo na hata sina sijui kama ni natural ama ni, but nilikuwa nasikia tu mademu wanajipaka mafuta kufanya ni kunonesha hizo mahaga.
So kama
Alafu ile kitu unajiuliza, maybe hawaambii mademu wenzao. Maybe kufanya hii BBL ni kama how much hivi? Like maybe ya haga tu peke.
Ya haga pekee. Maybe sawa tuambie, unajua si hatuwezi jua.
Kwa sababu msi nini peleka mademu wenzenu mtaratara bana.
Na kama wewe ni dem tuambie, unaweza kubali kufanya BBL ama ushaikuwa kujipata kwa situation unatamani kupiga hiyo stuff?
Alafu majamaa Ma gentlemen, hebu tuambie. Unaweza penda demu wako afanye BBL? Eh?